Kuwa na mambo ya ajali, tulikuwa tunapendana, lakini leo mara nyingi hata DC wanamtengenezea ajali. Hatuwezi kufika bila kupendana, hatuwezi kufanikiwa. Lazima turudishe upendo. Na mimi nataka nikwambie Bizena, upendo mkubwa Temeke kiharibika, wewe ndio utakuwa umeharibu. Kwa sababu kwa mwenyekiti wa chama ukitengeneza ushirikiano mzuri na serikali na umempata Mwanahamisi, hana shida, chama na serikali haviwezi kuharibika. Lakini ukishakuwa kiongozi ukaingia kwenye makundi, huyu bora huyu si bora, huwezi kuendesha. Pale kwangu wanajua kina Mneki hao, kamati ya siasa yote tunapendana 100%, wanajua kina Bitatu. Wewe unajua ubishi wa Mneki, ubishi wa Bitatu, lakini wakishaona nimekaa kwenye kiti tu wanauangalia uso wangu. Uso wangu una rangi tatu. Hao wanajua, akiona rangi fulani wanajua Mtemvu hataki hili. Tunakwenda vizuri, hatugombani, wote ni wamoja. Rudisha umoja wa Temeke wa wakati ule. Wewe umekuwa mbunge, umekuwa diwani, Temeke unaijua, umekuwa naibu meya wa jiji, umekuwa naibu meya hata Temeke. Nimeona Mheshimiwa DC nianze na hilo. 2024 tuna uwezo wa kushinda mitaa yote, lakini kwa umoja na tupendane. Lakini kuchagua, Mheshimiwa DC, watu wanaokubalika. Si umenielewa? Kuchagua watu wanaokubalika. 2025 Bizena tunaweza kushinda kata zote na majimbo yetu yote 10 na wabunge 6 viti maalum. Hakuna kutushinda. Mama Samia akafanya mambo makubwa sana. Dawa yake moja tu, unachagua madiwani wanaokubalika na wanafahamika. Mimi hapa kichwani nawajua madiwani wazuri na madiwani wasiofaa. Mkileta madiwani wenu wasiofaa nitawakata pale, wala sina aibu na mtu. Wana wengine mashemeji zao makao makuu, nawaambia nendeni. Mimi nimechaguliwa na kura 450, Bizena unajua. Mimi sio uteuzi. Mimi nimechaguliwa na nyinyi. Humu ndani kama wako wasionichagua watatu au wanne, lakini wote waliopiga kura wamenichagua. Kwa hiyo mnanielewa eh? Waheshimiwa madiwani, mnanielewa? Siri ni kuchapa kazi. Huwezi kukaa wewe mdomo mdomo tu kwenye kata yako uchapi kazi, alafu usubiri kipindi cha Mtemvu atakuchagua. Subutu. Utacheza kwa Bizena atakuleta, nitakuondoa. Umewambia eh? DC wangu wote wa safari wako hivyo. Na RC ndo usiseme. Tunataka kushinda sisi, hatutaki maneno. Kwa hiyo mjipange. Wabunge nao nimeshawaambia, uzuri na msaidizi wa mbunge yuko hapa, watembee kwenye majimbo yao, wafanye kazi. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, ndio maana tumeweza kuchaguliwa miaka 10 na kura maoni, Mheshimiwa DC, mpaka 2025 ukitaka kugombea hakuna kushindana wewe. Nimeishi na watu vizuri, tumefanya kazi, si kwa maneno, tumefanya kazi. Lakini sasa nimekuwa mzee, mnatakaje nirudi? Tutajua mwakani. Tukishamaliza uchaguzi wa serikali za mitaa ndio tutajua upepo. Mama hawezi kunizuia, hawezi. Lakini tutajua mwakani maamuzi. CCM oye!
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa wangu wapendwa kabisa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote, waalikwa na wakurasini, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nasisitiza upendo, tupendane. Usikubali Bizena kamati yako ya siasa igawanyike. Usikubali mtu mmoja haje kamati ya siasa hachukue kikundi cha watu fulani kiwe bora akipeleke huku, wengine hawaache, anakuharibia. Bazena, kama kuna shida yote niambie mimi, tumetoka mbali kabisa. CCM oye! Ndugu zangu, tulikuwa tunapiga bashrafu lakini ya kujenga chama na kuleta umoja wetu. Mimi nisiposema Temeke niseme wapi? Watu wa Kurasini. Mambo yakiharibika Temeke nikae kimya? Nikae kimya mambo yanaharibika Temeke? Nitasema. Tena sikusema tu, nitaingilia kati. Na faida ya Temeke, kila maneno mnaosema naletewa. Kuna wengine wanajishuku wenyewe, wanasema mimi nasikia Mtemvu atanikata. Nitakukata kama ufanyi kazi. Lakini unafanya kazi yako vizuri, unakatwaje? Ukipita jimboni kila mtu anakutaka weye, Kabalika, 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 nani anakukata? Lakini ukipita jimboni watu wanakubunia, ufai, hakuna mtu atakurudisha. Leo si tumeona hapa diwani kafanya kazi nzuri, hata kusema haifai. Tulikwenda Keko pale kwa ndugu yangu pale, tukakuta kazi nzuri kabisa pale. Tulikwenda pale kata ya 15 kwa Mkenga, tukakuta kazi nzuri. Sasa jiulize wewe ambaye mpaka leo hujafanya utekelezaji. Mwezi wa 7 tunaanza Kigamboni. Mwenyekiti alituambia mwezi wa 6 anaenda shamba, tukampa muda akalime. Wa 7 tunamaliza kata zote za Kigamboni 9. Mwezi wa 6 alimwambia anakuja, akaambia mwenyekiti naenda shamba, akamwambia haya kalime. Na mimi bahati mbaya kaenda Dodoma nikaumwa pamoja na ndugu zangu wengine, wakasema Mtemvu kapata stroke, lakini nikasema hii ni dua jema. Tena Watemeke wengine nimewatumbua mishipa, wengine nilikuwa nawapa dawa, wengine nimewaozesha, wananiombea mie nilale kitandani. Mafua kidogo, kwa sababu tumezaa, tumesomesha watoto, wakanambia baba njoo upumzike. Nikaenda kupumzika, lakini pumzika ile wakanipeleka hospitali pale Marekani, Parkland Hospital. Siku 5 nikalala hospitali, siumwi ila natizamwa kila kitu. Sasa simu nikazima kwa kusudi, ili yale maneno Mtemvu amepata stroke yazidi kuenea. Vijana niliowasaidia leo wanaomba nilale kitandani, lakini ndo maisha ya Temeke. Hayo ndo maisha ya Temeke. Lakini nataka niwahakikishie, niombeni uhai tu. Nataka niwasafishie Temeke yenu. Uchaguzi unaokuja mwende na watu wanaojitambua. Wale viongozi wasiojitambua, kuna neno kitumia si zuri sana, lakini ishi hapo hapo tu. Wale viongozi wasiojitambua kwenye udiwani na kwenye chama, kwa sababu wote watapitia kwangu, nitahakikisha siwarudishii. Tutarudisha viongozi wanaojitambua, wanaojielewa.